Chaneli yetu ya Mwamogusii TV ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani. Subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Na mpenzi mtazamaji wa runinga yetu ya Mwamogusii TV, tuna wakati mwingine tunarudi hewani kwa ajili ya kuwajulisha yale ambayo yanaendelea kujiri katika jimbo la Kisii ama Gusii Land. Jana tuliweza kufuatilia story ya mtoto Sagini na hakika tulipokea ujumbe kutoka kwao baba mzazi na nyanya Sagini, na leo hii tumefika hospitalini kwa ajili ya kusikiza side ya mama na anti yake Sagini. So bila kwenda mingi, tupo na mgeni yetu mahali hapa ambaye ni Maureen. Wacha tusikize kutoka kwake. Sasa mami, Kwa majina unaitwa
Yes. Naitwa Maureen Nyaboke.
Maureen Nyaboke. Home ni wapi?
Home ni Rangenyo, Nyamira County, but nimeolewa Kisii County.
Rangenyo, Nyamira County. Umeolewa Kisii County hapo Ikuruma. Aha. Imekuwaje mahali pale? Safari imekuwaje since uolewe mahali pale mpaka sasa hivi?
Sasa kuolewa kwangu, maisha ilikuwa ngumu kwa sikuwa na wazazi, sikuwa na mwenye anaweza nisaidia.
Mhm, mhm,
Sasa ikabidi nikatoka nitafute maisha.
mhm, mhm,
Kutafuta maisha na mahali niliolewa kulikuwa na shida mingi mingi.
mhm,
Ikabidi nitoke niende nitafute kazi ili nisaidie hao watoto.
mhm, mhm,
Wakati nilipoenda kazi, yenyewe nikapata kazi juu mama ya bwana aliniambia enda utafute kazi, alafu tuone venye tunaweza saidia hii familia.
mhm, mhm,
Ndio nikatoka hapo nikaenda nikatafuta kazi, huwa nilikuwa natuma pesa kusaidia watoto.
mhm, mhm,
Kutoka hapo ndio nilipigiwa simu, ati mtoto ametolewa, amepatikana, ametolewa macho.
mhm, mhm,
Sasa kutoka hapo mpaka saa hii sijielewi, sijui mbona mimi, mbona haya yote yananipata kila wakati.
mhm,
'Cause familia yenye nakaa iko na shida, pia nimeongezewa shida juu ya shida ingine.
mhm,
Juu mi kuacha kwangu watoto si ati nilipenda kuwacha.
mhm,
Niliwaacha ili wapate kitu wanakula, nilikuwa nikiwatafutia juu mume hakuwa anaweza chochote, mume ni mgonjwa, mama ni mzee.
mhm, mhm,
Lakini mama yeye alikubali tu akaniambia nitakusimamia nikushikie watoto, wewe ukituma.
mhm,
Juu school fees huwa ilikuwa inatakikana kila kitu. Sasa walikuwa mimi ndio tegemeo, mimi ndio walikuwa wanaangalia.
mhm. Una watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Wote umewazaa pale ama umekuja nao?
Wote.
Mm,
Sasa huyu mdogo amezaliwa huko, mkubwa ndio nilikuja naye.
mhm. Mdogo ni wa hiyo boma ambaye ni Sagini, alafu hiyo mkubwa ulikuja naye.
Nilikuja naye.
Haya, kulikuwa na kesi ya kwamba Chantel alikuwa amefanya kurepiwa na bwanako ama kunajisiwa na bwanako. Uliposikia hizi habari ulizichukulia vipi?
Wakati nilisikia hiyo habari, mi nilikuja hiyo siku venye nilipigiwa shule, kutoka shule simu na mwalimu akaniambia uko wapi, nikamwambia nilienda kazi.
Mm, mhm,
Nikamuuliza nini, akaniambia unajua mtoto wako amefanya mwanamke, babake amemrape.
mhm,
Ndio nikamwambia amemrape kivipi, mbona mimi haya yote yananipitia?
mhm,
Nikateremka hapo hapo, wakati nilifika nikapata mtoto hapo, ametoka polisi, ametoka hospitali, mtoto ako sawa.
mhm, mhm, mhm,
Mume ndio alikuwa amechukuliwa ameenda amefungiwa, amechapwa, lakini sasa walipata hajafanya chochote ndio maana wakamfungulia.
mhm,
Mtoto mwenyewe kumuulizia, kuchunguza mtoto.
mhm,
Mtoto aliniambia mami, wacha nikwambie ukweli, mimi venye niko hivi, sitaki kudanganya Mungu akuje kunichoma. Nikamuuliza ni nini mami, wewe nieleze tu ukweli kama daddy alikufanyia hivyo. Akaniambia daddy hakunifanyia hivyo.
mhm,
Mwenye aliniambia niseme hivyo ni Auntie Pacifica.
mhm,
Akaniambia ndo nataka uambie watu babako amekufanyia tabia mbaya.
mhm, mhm,
Wakati amekufanyia tabia mbaya, babako achukuliwe afungwe, alafu mamako ndio apate nafasi ya kukutoa huku juu hakuna shamba yenu hapa.
mhm,
Ndio mtoto akaniuliza kwani mami sisi hatuna shamba hapa? Nikamwambia usijali, Mungu anajua yote na Mungu atafanya nini? Atatutetea. Because Sina chochote cha kukuambia mwanangu. Ndio ikafika mimi mwenyewe nikachukua hatua, nikaenda kwa Pasifika kumuulizia mbona anachafua jina, ameniharibia mtoto jina pia pamoja na mimi.
Mm.
Wakati nilifika kwa Pasifika, mtoto wake nilipata mtoto wake anaitwa Moraa.
Mhm.
Nikampata ako hapo nje, nikamuuliza mama yako ako wapi? Mtoto alichukua muda sana kunijibu. Kidogo mtoto akaingia ndani, alafu ndiye akaniambia mami hayuko, ashaenda. Nikamuuliza ameenda wapi? Ati hatujui mahali alienda. Tangu asubuhi hajaonekana. Nikamwambia si mama yako ameonekana kutoka shamba saa hizi. Akaniambia hapana, mami hayuko.
Mhm.
Ndio sasa mimi nikaamua nikasema tu Mungu wangu, kama kuna vitina huyu mama anamtafuta, wewe ndio unajua, wewe ndio utamaliza.
Mhm.
Kwa sababu mimi sina uwezo wowote, mimi niko mtupu, sina nguvu yoyote.
Mhm.
Ndio sasa wakati nilitoka hapo, nikaenda kazi, nikaelekea kazi, nikafanya, nikatuma juu school fees ilikuwa inahitajika shule, nikatuma pesa, nikaambia mwalimu, hiyo ingine ukate school fees, alafu ingine uweke mtoto ndani ya mshipi, apelekee shosho yake wafanye nini, wanunue chakula. Nayo mwalimu akatenda hivyo hivyo, akampea.
Mhm. Mhm.
Hivyo ndio nilikuwa tunashughulikia familia yangu.
So haya yameisha, umerudi kazini. Hapa katikati hakujakuwa na issue au kuulizia familia ya kwamba ama ulizia ya mama mkwe wako ya kwamba mbona huyu anasema hivi ya kwamba hakuna shamba, walifanya hiki kwa ajili ya mume wangu aingie ndani, akishafungwa basi na mimi nikuje nichukue watoto, ndio juu hakuna shamba yenye tutakaa mahali hapa. Hukuwaulizia?
Niliwaulizia, mama akaniambia we achana, unajua mwanamke venye ametutafuta vitina.
Mhm.
Hata bwana yake juu, unajua bwana yake wakati alikufa alikuwa anakataza bwana yake asimuone kwa hiyo familia, akituongelesha kuja juu.
Mhm.
Sasa mama akaniambia we nyamaza tu, yeye ndiye anajua hamna shamba but mi kila mtu nimempea shamba yake.
Mhm.
Sasa mama alipea mama mkwe.
So huyo ni mama mkwe anakuambia hivyo. Haya, umepigiwa simu, mtoto ametolewa macho. Wakati alipotea uliambiwa?
Wakati mtoto alipotea sikuambiwa, mi nilipigiwa wakati mtoto amepatikana ametolewa macho.
Mhm. Mhm.
Wakati sasa ametolewa macho, mi wakanipigia washafika hospitali. Alafu nilikuwa na pesa, nikatuma, nikawaambia wacha niwatumie pesa. Kwa sasa hizi mahali nafanya, itabidi nifanye nini? Niombe nafasi nikuje. Nayo nikaomba nafasi huyo mwenye nilikuwa nafanyia.
Mhm. Mhm.
Akaniambia saa hizi enyewe shika hii pesa watumie, uendelee kushughulikia mtoto. Alafu kesho asubuhi ufanye nini? Uamkie.
Mhm.
Hiyo kesho yake asubuhi kuna mtu tulikuwa tunatarajia akuje afanye hiyo kazi.
Mhm. Mhm.
Huyo mtu hakukuja, akadrai kukuja, akaniambia wacha tu on Sunday juu umenifanyia kazi 2 weeks. On Sunday uteremke tu uende uone mtoto.
Mhm.
Naye wakati nilikuja alinipea 4K na akanipea transport ndio nikuje nichunge mtoto.
Mhm. Mhm. Wakati walikupigia simu uliwajibu aje ama uliwaambia aje?
Au wenye nilikuwa nimeachia mtoto.
Mhm.
Mi niliwauliza kwani mtoto ametolewa macho kivipi? Juu mtoto mnaweza niambia saa hizi ati mtoto jana alipotea. Mbona jana hamkunipigia simu mniambie mtoto amepotea?
Mhm.
Ama nyinyi ndio mmefanya hiyo kitendo? Mama akaniambia haki singeweza kufanyia hivyo mjukuu wangu.
Mhm.
Kwa mimi sina, mimi mwenyewe ndio nilikwambia enda utafute kazi, ulishe familia kwa sababu wewe ndio tegemeo, kwa sababu wewe ndio kila kitu.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia sawa, sasa mmechunguza mmepata mtoto ako sawa? Akaniambia mtoto ameanza kuongea, si mbaya.
Mhm.
Nikamwambia sawa, wacha nijaribu nikuje, na kuna watu wa serikali wenye tulikuwa tuna communicate na hao, wenye walikuwa wananiulizia kama ni fare, kama hujapata tukutumie.
Mhm. Mhm.
Nikawaambia fare nishapata nateremka leo, hiyo yenye ilikuwa Sunday, ndio nikakuja.
Mhm.
Alafu wakati sasa sister in law kuna mwingine, mtoto msichana alikuwa amebaki huko, nikamwambia enda upick huyo mtoto, umchukue, umweke mahali ako safe.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu tena hutajua kenye juu huyo mama kama anataka hiyo familia iishe, hutajua kenye tena atafanya nini, ataandalia huyo mtoto.
Mhm.
Ndio walikuja wakachukua huyo mtoto, wakamchukua huko na huyo akiwa hospitali.
Mhm.
Sasa mi kitu yenye nasema, Huyu Pasifika huwa amenitafuta muda mrefu juu ya hiyo boma.
Mmeigombana na yeye?
Kugombana wakati nilikuwa nakaa huko, alikuwa tu ile vitina ya ndani ndani, anakuletea vitina, anasema umesema hivi. Yaani anakugonganisha tu na marafiki, majirani. Ikifika wakati sasa mmeweka kama ni kikao kuulizia, huwa anatoweka, anaenda, asimamangi hapo. Mi nikasema Mungu wangu, kwa sababu wewe ndio ulinilea, umenifikisha mahali hapa mahali niko. Pia hii familia yangu nimeiacha tu, wewe ufanye nini? Uilinde juu mi sioni mbele wala nyuma. Wewe ndio tu nimeachia watoto ushughulike nao. Sasa nikafika nikaambia mama, huyo Basifika ako, ndiye akaniambia Basifika nadhani hayuko, cause siku yenye mtoto alipatikana Basifika alikuwa hiyo jioni yake, alafu ndio akatoweka na msichana wake, na kuna mgeni fulani walikuwa naye. Huyo mgeni sasa hatujamtambua ni nani. Alikuwa anaonekana hapo hivyo ni mtu mgeni mgeni mwanaume. Sasa kutoka hapo, hiyo tu ndio historia niko nayo, juu sina ngine tena.
Aha, alafu nikuulize kitu ingine. Kuna mahali umesema ya kwamba wazazi wako walipokufa haukuwa na mtu, ndio maana ukaamua kutafuta mahali ukae, azini kama kwako ulee watoto. Wazazi wako wapo ama hawako?
Mimi mama alikuwa ameolewa, alikuwa amezaa wasichana peke yake, wasichana wanne. Hao wasichana wanne, akafika sasa akafukuzwa kwa boma juu wakati baba alikufa. Akaambiwa wewe umezaa wasichana, hakuna mahali utafanya nini, utakaa. Akafukuzwa, mwanamke mwingine akaletwa kwa hiyo boma. Tulikuwa wadogo, nilikuwa around niko na 5 years kama siyuko wrong. Cause hao wa nyuma wako tu ni mwaka moja ndio wameshindana. Nikasahau wa nyuma wenye wananifuata sasa wawili. Nikasema sasa shosho yangu kuna mwenye mama akakuja tu akaambia shosho yangu, badala niue hao watoto, mama tu kubali nikuachia watoto badala nifanye nini? Shosho yangu pia alikuwa muungwana sana. Pia akamwambia sawa, enyewe sikuzaa, nilizaa wasichana wawili na kijana mmoja, niliwazaa watatu, niachie tu au wakae kama wale wenye sikufanya nini, sikuzaa. Mama akatoweka hivyo mpaka wa leo, hatujui mahali ako, yuko hai, amekufa, hatujui. Sasa ikafika huyo shosho yetu ametulinda hiyo miaka yote, ikafika 2017. Wakati ilifika 2017 shosho yangu akagonjeka figo na akakufa. Wakati alikufa alikuwa na kijana mmoja. Huyo kijana mmoja alifika akasema, mimi mwenye alikuwa anawalea, mwenye alikuwa amewachukua kama mzazi wenu hayuko sasa hivi. Mimi niko na familia yangu, nimeoa bibi yangu. Tafadhali kila mtu akanyage kubwa kubwa atafute baba yake. Ndio hapo sasa tulishindwa, nikaulizia nitafanya nini? Mimi mwenyewe sina cha kufanya. Nikaenda kwa jirani yetu, kuna sasa babi yangu brother yake bibi yake anaitwa Florence Moya. Tukaenda tukakaa huko sisi wote wasichana wanne. Wakati tulikaa huko, au wasichana wengine walikuwa mkubwa akatoweka, au wengine wadogo wakatoweka, hatukuwa tunajua mahali wanaenda. Sasa mimi nikabaki huko, nika struggle maisha. Ikafika wakati unajua hata we mtu akiwa na uchungu wake, hata we aibu inakushika kukaa kwa hiyo familia. Yeye ndiye anawalisha, hauna kazi. Sasa ikabidi nitafute maisha.
Ndio uliamua kuolewa sasa.
Ndio sasa niliamua kuolewa. Kwa sababu nilikuwa hapo niko na mtoto. Sasa unajua ukiwa na mtoto kwa kukaa kwa wenyewe nayo ni shida juu mtoto wako anafaa aoge, anafaa akule, anafaa avae mavazi. Juu huwezi kaa na mtoto mwenye hana mavazi wala kukula wala nini.
So kufika hivi, mtu aliyefanya hiki kitendo amebainika ni yupi ama bado?
Mwenye alifanya hii kitendo suspect, tulikuwa naye jana.
Ulimuona?
Nilimuona, ni kijana huyo boma mwenye sasa anafaa kuniita auntie. Huyo suspect tukampeleka, tukamleta town. Tena hapo Akaenda akapelekwa kotini, tena akarudishwa mahali alikuwa sel.
Mhm.
Tukiwa kwa gari, mimi mwenyewe nilikuwa namsomea, namwambia haki, niambie tu ukweli, mbona mmetoa mtoto macho, mtoto mwenye ako innocent, alikosea wapi?
Mhm.
Ni ile hata mngetafuta mamake ama babake, lakini muache nini?
Mhm.
Mtoto.
Mtoto. Mhm.
Ndiye akaniambia haki, si kupenda kwetu.
Mhm.
Mimi nitoe hizi pingu, alafu nifanye nini?
Mhm.
Mtafute mama, juu mama ndiye anajua hiyo mambo ya macho, mimi sijui chochote.
Mhm.
Ndio nikamwambia unajua, ungesema mahali mama yako ako, tungefanya nini?
Mhm.
Tungekutoa hapa ndani. Ile kumpembeleza ndiye akuwe na roho aseme.
Mhm. Aseme.
Ndiye akaniambia mimi sina chochote, sina habari mahali mama ako.
Mhm.
Nikamuuliza nini? Unasema ati huna habari, mara unasema mama yako ako hospitali, analinda mgonjwa mwenye amewekewa damu. Hiyo ni hospitali gani? Juu hata tukiulizia vizuri, hamtakangi kusema hospitali yenye mama yako ako.
Mhm. Mhm.
Ndio nikamuuliza si useme tu ukweli kama ni nini kinaendelea.
Mhm. Mhm.
Ndio alifika akanyamaza. Sasa kutoka hapo hakunijibu, wakati aliwekwa kwa seli mpaka sasa hivi hajajibu chochote,
Mhm. Ataongea kitu yoyote.
hajaongea.
Lakini hapo kwa gari alikwambia kwamba nitoe hizi pingu kwa sababu mimi sijui chochote na mambo na macho ama venye mtoto alitolewa, mama ndiye anajua kila kitu.
Mama ndiye anaweza jua kila kitu.
Mhm. So yeye mwenyewe hakukwambia kwamba walishirikiana maybe kumtoa macho ama sababu ilifanya wamtoe macho?
Hapana, hakuongea.
Mhm.
Cause mi unajua nikiwa kwa gari hapo na nilikuwa na machungu.
Mhm. Mhm.
Cause nimeenda kutafutia watoto. Niko na shida, nimeenda kuwatafutia wapate kenye wanakula.
Mhm.
Wasiparare juu mahitaji ni mingi.
Mhm.
Alafu sasa hivyo niko na shida tena unaniongeza juu ya shida ingine.
Mhm.
Nilikuwa na machungu na huyo kijana.
Mhm.
But wakati ilifika hapo hadi sasa ilifika tu nikashindwa niseme nini, nimfanyie nini.
Mhm.
Juu nilishindwa kenye ataweza fanyiwa huyo kijana. Nilimuuliza tu vizuri, nikamwambia nieleze tu. Akaniambia mimi sijui chochote. Mambo ya macho na nini, hiyo ni kama ni mama. Mama ndiye ataweza jua, mimi sijui, kwa sababu hiyo siku nilikuwa nimelewa na sikuwa nimekunywa pombe.
Mhm.
Nikamuuliza mtu anaweza lewa kama hajatumia pombe?
Mhm.
Ndiye akanijibu akaniambia hajui hata kenye kilikuwa kinaendelea.
Mhm.
Mpaka sasa hivi.
So ulijuaje kwamba yeye ndio suspect ama ulimpata wapi mpaka mkawa kwa gari moja ama walikuchukua hapa wakakupeleka kwenye yuko vipi mlikuja mkakutana?
Mimi nilichukuliwa kutoka hapa, nilikuwa hapo hospitali kuona mtoto.
Nani alikuchukua?
Maaskari wa hapa hivi town.
Mhm.
Wakanichukua, tukaenda tukaandika statement.
Mhm.
Nikateremka wajue ile yenye naweza, ile yenye niliambiwa information wapate ile yenye nilielezewa.
Mhm.
Na mimi nikawaeleza tu venye nilikuwa nimefanya nini, nimeelezewa.
Umeeleza. Mhm.
Ndio nikakuja, nikaenda, sasa ndio wakanipeleka tena mahali huyo kijana ako.
Alikuwa wapi?
Ilikuwa sijui watu nini inaitwaje, jina imeenda police fulani.
Kisii Prisons. Oh.
Mhm.
Wakati tulienda huko, tukafika, nikapata huyo kijana ako. Asubuhi yake mimi nikaandika tena vitu kidogo huko.
Mhm.
Juu ilikuwa mtoto aende achukuliwe mahali ako.
Mhm.
Tukakuja na yeye hadi town, tena tukamrudisha hivi.
Mhm.
Nikiendelea tu kumwacha hapo kwa gari. Wakati tulikuwa tunatoka huko hakuwa anaongea.
Mhm.
Lakini wakati alifika town tukimrudisha, ndiye alikuwa ananiambia tu nitoe.
Mhm.
Juu mimi sijui chochote, hata nafungwa hapa niko innocent. Nikamuuliza huyuko innocent juu si tu, mimi nimekuja nimeambiwa wewe ndio suspect. Ndio maana watu wa kijiji walikushika wakafanya nini? Wakakuleta hapa ndani. Sasa sijui ni venye sijapata mwenye alimchukua nayo.
Mhm.
Cause venye niko hapa sijapata nafasi nitafute wale wenye walishika huyo ati yeye ndio suspect, yeye ndio nini.
Mhm. Angalia mahali pale, wamesikia mengi, wamesikia mengi, wameelezwa mengi, habari ni mingi hapa nje. Unaweza ukawaambia kipi kama mama mtoto?
Mi naweza kuambia ya kwanza, naweza omba msamaha cause sikuwa najua kama hii jambo itatendekea mtoto wangu.
Mhm.
Ni juu ya sasa sikuwa na chochote cha kuwapea, ndio maana nitoke.
Uwezo.
Mhm.
Nikatoka nikaenda kuwatafutia cause unajua ukiwa kwa familia, kama hiyo familia haijiwezi, lazima ufanye nini?
Tafute.
Ujikakamue, utafutie watoto. Na nilikuwa nawatafutia.
Yeah.
Ndio maana sasa sijui shetani alitokea wapi hadi nimewekewa. Najua ni mengi nimewekewa, ati mimi ndio nimefanya mtoto wangu, mimi ndio nimepeana watoto wangu, lakini si kupenda kwangu. Juu kama unaenda kuumia kule, utajua kama ninaenda kuumia kule. Ningekuwa najua nitaenda kutafuta kazi mtoto wangu akae kibofu sasa hivi, singefanya hayo yote. Sasa mi ya kwanza naomba msamaha kwa sababu mi ni mkosefu. Nimekosea hata mtoto wangu kumwacha mpaka amefika mahali pale. Juu sasa nimekaa confused, hata sioni kama nakaa kwenye dunia. Ni mengi nimesikia kwa binadamu, nimetukanwa, lakini Mungu tu amenishikilia kwa sababu napenda mtoto wangu sana. Na nilikuwa nawapenda. Sikupenda kwangu kutoka. Yaani hiyo ukosefu tu wa chakula, nini, mavazi, ndio maana nikatoka. Sasa naomba kama mtu akisikia tu hii kilio nikilia, muweze tu kunisaidia kwa sina chochote. Hata nikitoka hapa siwezi sema ati narudi kwa ile familia tena. Muweze tu kunisaidia mali yoyote mwenye amenitazama, mwenye ameona kama naongea ukweli wangu, aweze kunisaidia kwa unajua binadamu kila mtu anajua huyu, kuna mwenye ataona mimi naongea uongo na kuna mwenye ataona huyu anaongea ukweli. Roho ifananangi ama akili ifanyangi nini ifananangi. Mwenye anawezaona kunisaidia kwa mimi sina chochote, nimeomba tu usaidizi. Kwa sasa hivi nilizaa mtoto akiwa vyema, akiwa na viungo zake zote za mwili, lakini sasa hivi ametolewa. Sikupenda nikae na mtoto kama huyu, kwa sababu Mungu yeye alinibariki na mtoto wangu akiwa mzima, na nimemlea kupitia shida kama hiyo tu, kutoka chini mpaka mahali amefika huku. Na naomba yoyote mwenye anajua mwenye alifanya hii kitendo ama mwenye amesikia hii story, mahali huyo mwenye amefanya. Najua juu tunasikia kuna mtu mwingine walikuwa hapo wageni. Huyo mtu mgeni sasa ndiye hakuwa anajulikana ni nani na alikuwa anaenda wapi. Ndio walipotea hiyo siku hiyo, the same same day mtoto alipatikana. Naomba tafadhali mtujulishe, kwa sababu mimi niko na machungu, hata kama binadamu wenzangu wananiona kwa uchungu, najua nayo. Ningekuja ile siku, mimi saa hii singekuwa naongea venye naongea hivi, kwa sababu dunia yote ilikuwa na uchungu na mimi. Dunia yote ilikuwa na uchungu kwa sababu hawakuwa wanataka kunisikiza ni sababu gani imenitoa huko mpaka nikaenda kutafutia hao watoto. Lakini nashukuru Mungu niko mzima mpaka saa hizi, mtoto wangu ako mzima, hata kama angalau hana macho. Mimi bado nitamlea, sitamkataa because I love my children. Nawapenda sana. Yule mtoto ndio baba. Yule ndio nilikuwa najua hata mimi sasa, yule baba mwenye sikuwa nimefafanua akili nijue huyu ndio babangu. Huyu ndio nilikuwa naona kama babangu. Naomba tafadhali nisaidieni. Nisaidieni kwa sababu hata nikitoka hapa sijui mahali nakoelekea. Sijui niko hivi venye niko hivi. Sijui chenye nitaweza fanya. Nisaidieni tafadhali.
Mume wako umesema umeomba usaidizi kwa vile huoni kama utarudi mahali pale.
Siwezi rudi. Siwezi nikarudi.
Nini kinakufanya usirudi mahali pale?
Kenye kinanifanya nisirudi kwa hiyo boma, juu nimepitia sasa, unaona, ya kwanza mtoto alikuwa wamesema mtoto amerepiwa. Nayo nikavumilia tu juu nilikuwa na roho ya kuishi, nikavumilia mtoto hakurepiwa. Enyewe na sasa sijui, siwezi nikasema ati hakurepiwa juu sikukuwa. Kutoka hapo mtoto wangu amefanywa kibofu. Sasa hapo next ni nini? Kama wamemfanya kibofu saizi akiwa mtoto wa miaka 3. Sasa next. Hivyo tena next watafanya mambo mingi kubwa kuliko hiyo juu nikivumilia tena niendelee kurasimisha nirudi kwa hiyo familia. Watatenda kitendo mbaya kwa huyo mtoto. Sasa ni heri tu nikae kando na hiyo familia.
And what if mtu aseme ya kwamba nawapa mahali ama nawapa nyumba ama mrentishiwe rent mahali na mkae na bwanako?
Bwanangu.
Unajua bwanangu hata kama tunaongea hivi sasa hivi, huyo bwanangu anafaa kwenda hospitali.
Mhm. Mhm.
Hata wakati nilitoka huwa alikuwa, unajua inafikanga time anapiga nduru.
Mhm.
Yaani huwezi sema ati mtaweza kaa na yeye kama ule ni mtu mwenye anafaa kwenda hospitali.
Mhm.
Anafaa asaidiwe, apate dawa.
Mhm. Mhm.
Juu inafika anaongea vitu zingine zenye hazieleweki.
Mhm.
Hiyo familia nayo iko na shida.
So in short, unapenda mume wako, ila kwa ajili ya vitendo vinaendelea kutendeka mahali pale, huwezi tena kuishi mahali pale.
Mimi nimejitoa. Siwezi. Siwezi.
Na ombi lako kwa watazamaji ni kwamba waweze wakasaidia yule mume wako pia, kwa sababu pia ana kasoro.
Ana kasoro sana.
Mpenzi mtazamaji wa runinga yetu ya Mwamogusii TV, familia ina mengi. Hizi familia tunazoona tunaambiwa kwa Kikisii ya kwamba ekerama gegotuba mange kwarenge korera kwanyora oyonde gakonyaria. Ni msemo wa Kikisii unasema ya kwamba unaposema stori yako unasikiza ya mwenzio, unasema afadhali ya kwako, na paa zinafunika mengi. So kwa kila nyumba na kwa kila paa unaiona katika kijiji ama katika familia fulani ina mambo yao ama ina kasoro yao. Lani 9 10, hakuna kitu kisichokuwa na mwisho ama hakuna kitu kisichokuwa na kasoro. Ndio maana wahenga wakasema kizuri hakijai kosa kasoro, ama msichana mrembo hajai kosa kasoro. So kasoro yako ni ipi? Ya hii familia tumeiona, ya kwako ni ipi? So tutafakari hayo tunapoendelea kusikiza mengi. Mam, kuna yule mtu ako pale nje yatuangalia na angependa kukufikia moja kwa moja, aongee na wewe. Labda kuna yule anaweza jitolea kusupport maybe na nyumba ama kusupport na rent ama akupe mahali pa kukaa na watoto wako. Unaweza ukawapa namba, una simu?
Simu ninayo.
Okay, tusaidie namba.
Namba iko 011.
07 11, 011.
Imeanzia 011
Oh, 011 55 06 603.
55 06 603.
Rudia.
Iko 011 55 06 603.
011 55 06 603. Majina?
Majina inaitwa Thomas Ongaga juu sasa mimi mwenyewe jina yangu yenyewe sijashika nayo line.
Oh,
Sijashika hiyo yangu. ID yote sina.
hauna ID.
Niliomba ango yangu akaninyima mpaka ID yake ya kushikia ID.
Mhm. Mhm. So Sister Maureen ana ID kwa vile hakuwa na baba mzazi ama yule mtu aweza kumpa ID ili aweze akachukua ID ikiwa na majina tatu ili aweze kuwa citizen wa Kenya. Na laini yake imechukuliwa na ID ya mume wake mahali ambapo ameoleka kwao Sagini, na jina inakuja pale Thomas Ongaga ambaye ni bwanake. Mbarikiwe, msitoke hewani, tunaenda kusikiza from sister in law. Naki baba?
Yaya mbuya, lakini rende bono ring'ana ritosoete aye rire rikong'u tokumeti ng'a gaki ng'ai bono omochando oyo oruerete omokungu agocha ekenyoro otaka goita abanto, akoria abanto otiga abande bare moyo bachandegete.
Mhm.
Akoimoka akonora amaiso omwana omomura ominto omokogoti, na oyo okomokonora niga are moka momura ominto okabere, iga aimoka January bagaita omomura ominto oywo ore omosacha oye bono iga are engoro ime.
Mhm. Mhm. Mhm.
Amanye kobwata omwana oyo momura ominto bamonyore bamoire ase bamoirete bakagenda bagakonora amaiso, Nyasaye okorire egekone ororekanire wuuwi gaki, abanto tokonye eserikari engima gaki omosubati oyo arwe ase ekenyoro ngokora are nonye mama, ngokora are abanto baminto akore pi, oyo ere na omorogi twanyorire maiso marore. Gaki Nyasaye one Yeso okorire egekone, eserikari yaminto imokerera igoro motokonye nonye na ekenyoro ntomotageti, ekiagera buna bono iga nachandekire na omwana oyo iga achandegete mono arusirie amaiso, timbwati morembe ase nkorara mama omwabo achandegete omwana agoika ase orera, ochandeke omorembe omoborire. Gaki eserikari yaminto tokonye ki moranche ase morande onsi, motorwanere omosubati oyo ntotaeti korora nonye na riga riria akorugera riko ntoritageti, ntotaeti komorora, twachandekire.
Aha, momura omino ekero akwete, ne ekero mwanyorete ng'a nere oita momura omino inki mwakorete step ki mwaimogete?
Ntwaimogeti step ende ase eng'encho ng'a iga atebete ng'a ochire obekerwe esimo ase omochie bachiete nere koria omochere ororo, Ekero yaikera bono amang'ana aywo akabwatiwa mpaka ase omochie oywo omong'ina oywo ekeene iga akanete agateba nchera teiyo nare komobekera esumu ekiagera nigo nabegete endagera tware koria nabarobwo amo.
Mhm.
Agateba igo ndachie mbogorie ebuku ekiagera omomura oyo nigo konya gocha onachera nonye na chiombe chinsiaga ong'usera amache korwa esima ong'era chiombe, ninki nare komoitera onye kagocha narusia nonye na endagera nyomba nabaa bachia koria. Ekero yaikerete bono naria achiete akarenta omonto oyo orenge komorora ng'a nkomobwania are, agakwana buna Nyasaye akare korenta amarimu, agateba ng'a na abana tware korwana na omogaka abana bagacha bakamoaka enda, amara agachia agaonchokanana. Mwana oywo ominto akarentwa nyagetari akabarwa akabutorwa amara akabekerwa emepira, mwiso aye niga akwete, ochire inse ororire aywo taisaini, naende obwatire omwana omomura ominto omokogoti, omokonoire amaiso. Bono iga nari twamanyire ekeene ng'a nere ogokora ebi ase eng'encho ng'a onyorekanire, eh.
Ekero ogoteba ng'a onyorekanire nchera ki igo ne obwatirwe already ng'a nere oitete, nere omorusetie amaiso gose tarabwatwa?
Obwatirwe, eh.
Ndi abwatete?
Iga abwatetwe obotuko bwa rero bogochi gokia rero.
Chibicha nchire chigosamba omotandao na moka momura omino atebire ng'a momura oye igoro nabwatetwe naende ekero bakwanete nere akamotebia ng'a bamosibore ere tabwati kende gionsi naende tamanyeti kende gionsi ekiagera nigo araire, tanywete marwa okoboka okonyora anywete amarwa tamaeti nki kegenderete omonto omanyete estory ya amaiso korusiwa ng'ina.
Ee, nabo atebete ng'a ng'ina ng'ere tiga asiborwe, lakini ng'ina obwate amaiso aywo nere orusetie omwana, eh.
Igo bono nabatebeti ng'a nki kiagerete ng'ina akarusia amaiso gose nki bagocha gokorera amaiso ya omwana.
Ase eng'encho ng'a inche igo nde nyagetari korwa rituko erio kiaberete omwana egekone ekio, bono goikera igo amang'ana ande ayande timaeti lakini nere.
Nere orusetie amaiso.
Nere orusetie amaiso.
Ogosaba kwao nkoroki gochia ase abarigereria ba Mwamogusii TV, na abarai ba enkonko ya Gusii ama ya Bosongo, nki orabatebie?
Inche igo ndabatebi ng'a gaki, abanto baminto, Abagusii TV, na chistation chinde ao ao ao, morigererie egento eke buya motokonye ase eng'encho ng'a obobeki bwarorekanire, moteme gotokonya gose mbosire ekiagera ekenyinyi eke ekogenda kiaba ekenene giakora abanto, eh gaki.
Alafu moka momura omino otebire ng'a engaki nere kiabete ng'a omogaka oye momura omino orepire omwana oye kumbe na omosubati oyo osige otebetie omwana akwane obong'ainereria. Nki orakwane ase ekio?
Eeh. Ee, eki na ekeene ase eng'encho ng'a ring'ana eri ntwarimanyete ekero nachete konyora eripoti ng'a barentirwe nyagetari, abanyagitari bagachekia omwana oyo egatokana gekora eki takoreiri. Bagateba ng'a taigeti gokorerwa omwana oyo onye orochi gokorerwa taraika gokorerwa. Lakini bono ekamanya goikera bakagetekia estep na omotureti, bakaira omwana oyo ominto bakamoira ase omogambi obisi ya omogambi nabo aitire ororo. Bono egento eke ekero kiabwatetigwe buna bono oyo omwabo are nyagetari, eyanyarekanete ng'a na oborimo riarenge ase eng'encho omosubati oywo basibika, iga abwate ekenyinyi kia ogoita abanto korwa omochie oyo akore atigare kobera oo.
Atigare kobera.
Eh.
Kulingana na omosubati oyo ng'a nere Maureen moka momura omino, nigo abeire ogotwara na obwoba, naende nigo abeire ogoteba ng'a takonyara koirana ase efamiri eria ase eng'encho ng'a ime yaye otwarire obwoba bore obonene, ande tamanyeti nki kerachi kobera amagima abo ase eng'encho ng'a ritang'ani, omwana oye omonene ng'a nenyaroka nabete gakong'ainererwa ng'a obeire okokorerwa egekora kere ekebe, kia obotageri na ise oywo ore omogaka oye naende getakorekaneti boigo, na eria kabere agakiabera ase eng'encho nigo aganetie komenya ase enka yaino naende nigo atagete obomenyo. Naende gaki reta erio ria kabere giakorekanire amaiso arusigwe omwana oye, oywo ore omwana omomura omino anyorete na omwana na oyomo bieka akamura abwate. Otebire ng'a takonyara komenya ase omochie oywo, ninki oratebe?
Nabo eranyarekane abe na obwoba buna koreng'ana mwanyabanto ore gose ekiagera nere nabwate amanyinga, nonye nintwe twabeire na obwoba ekiagera mama bono niga are nkaye tokoimokia mama tomoire chinyomba chiaito ekiagera omosari otokire omochie oyo oito. Bono oyo nabo aroboe tatiga bono inche egento nare gosaba, eserekari yaito, na abanto baminto, gaki omosubati anyorere nonye na ase akobera, egere abana baye bakinere, egesaku kia omorwa ominto kegenderere kamenyete isiko, tokonya korigereria ng'a inki gekogenderera kobwatia, eh.
Igo ogosaba kwao igo naye kwabwaterania na moka momura omino ng'a nonye otwarire obwoba obore obonge, nonye onyarire goteba ng'a takonyara kogenda iga aria, onde karamorore amabera amoe omochie amenye, naye gwagesapotiri ase eng'encho ng'a nere mwanyabanto are amanyinga nabo akogosa.
Ee, nabo igo.
Erinde anyare kobera ase erinde anyare korenda egesaku kia momura omino kebe.
Nabo ekonyarekana goikera iga ase eng'encho ng'a bono nchera teiyo ararare gose kobwamoireire, etoke na echiro are korwa, etoke na etinga akorwa ng'ai agoeta, neba na esese egoeta ekobugia nabo akoinyora ng'a gaki oria orusetie omwana one amaiso, nere gose naende orang'ichere na inche ankorere egekore kenge buna keria. Bono nabo arabe na obwoba, goika anyore ase gete iga abanto baminto, babo mokorigereria chitibi ao ao chistation ao ao, gaki morwe obokonyi anyore ase akobera, erinde erio togenderete konya korigereria obobe obo bwabeire, egere gose egesaku kia omomura oywo ominto kebe, nonye na omwana oywo ominto korwa January buna oywo onde akwete, niga asaregete omotwe eywo ekororekana ng'a nere omosaririe, atwarire obongo bore etabauti abeire buna oyo osaregete bono tarochi gento agokora, eh.
Na moka momura omino obeire okorera kwaye gose ogosaba kwaye gochia ase abarigereria ba TV ya Mwamogusii, ing'a nonye gagochi koba tagochi koirana ase enka eria gochi komenya ororo, naganeti momogaka oye oywo ore ng'a nere Thomas anyare koirwa nyagetari anyare gokorerwa oboringori na abanyagetari, erinde anyare konyora okobwenia ase eng'encho ng'a omobere oye osarigwe mono goetera ase ogoitwa na ebinto binde bia okong'achwa. Nki oratebi abarigereria ba TV eye?
Nabo ndasupporti egento ekio gose nabo na inche ndakemente chinguru ng'a nabo ekonyarekana gose koya kende ogwancha kwaino buna Nyasaye arabakwanere, atekerigwe estable oywo momura ominto, airwe nonye nyagetari ande, gose nanyore obokonyi airane koba na omoyo buna arenge, erinde nabanyore ase bakomenya bakinie egesaku kiabo.
Aha, mpenzi mtazamaji wa runinga yetu ya Mwamogusii TV, tumefika tamati na tunawaaga hewani tukisema ya kwamba boma ina mambo mengi. Uko mahali pale kama mwanadamu unaweza kuwa na uoga ya kurudi mahali pale kwa ajili aliyefanya kitendo hiki bado hajabainika kamili ni nani, lakini familia inashutumu bibi ya bradhao mkubwa ambaye amekuwa akifanya vitendo vya ajabu ajabu bila kuwekwa hewani ama bila kuwekwa wazi, na wamesema ya kwamba ni wakati umefika hicho kitendo kikakataliwe na kikashtumu milele. Na tukiwaaga kutoka hapa, tuko Nyanchwa Eye Hospital, tunawaaga hewani. Tutakapopata habari zingine tutarudi hewani kuwajulisha. Shalom.